Maana anachokiona kwako na Tanzania ndio hicho anachokiona.
Yeah, ndio hicho hicho.
Hebu tuone alio.
Labda mimi nipige nyimbo ya Diamondplatnumz.
Oh, nyimbo gani?
Nyimbo yake inaitwa Nitarejea. Yeah.
Hebu tuone.
Okay. Vipi mizigo meshaweka tayari? Sijachelewa nkaja achwa na gari. Basi jikaze usilie mupenzi. Mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi. Vile tabu na njaa, msimu mzima mavuno hakuna. Huwa nakosa raha pale nikikosa cha kutafuna. Roho yangu inauma, sema nitafanya nini na pesa sina. Nakuonea na huruma, bora niende mjini kusaka chuma. Kama watoto akinililia, wambie kesho nitarejea. Wadanganye na vibagia, wambie pipi nitawaletea. Kama hiyo vitu kama
Bana Milan, mbona kama vitu vipo sana. Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana tena kwenye exclusive interview bana. Unapokiona hichi kisofa basi ujue kuna mastori mengi sana ambayo anaenda kuzungumzia. And of course bana, jina langu ni Galaxy 96, Victor Madaha na Beyonce Camera kama kawaida bana, niko naye Brai. Of course hii ni Bongo Plus TV kama nilivyokuambia hapo bana. Leo niko na mshikaji wangu bana, Milan. Of course huyu ni mmoja wa washikaji ambao kwa sasa hivi wanaimba poa, wanaimba vizuri sana, ana madini sana mengi sana katika kila anachokifanya, na kuna story nyingi sana bana hapa katikati. Kuna lebo nyingi sana ambazo zimemchungulia hapa kutaka bana, hebu aweke katikati hapa, aweke mikataba, aanze kuwa anda katika lebo zetu hizi kubwa ambazo tunazifahamu hapa Tanzania. Sasa baada ya kuzisikia hizi story bana, mimi nikasema hebu ngoja nimuite kwanza nizungumze bana, kwa nini atambulishwi? Kuna nini ambayo yanaendelea katikati yake yeye? Umeona machungu ya kukaa kwenye lebo ndani ya muda mrefu bila kutambulisha na wanavumilia vipi, wanaishi vipi sasa. Kwa hiyo niko naye hapa ataenda kuniambia pia mziki ameanzia wapi na sasa hivi anauonaje pia mziki wetu. Mengi ya kuzungumza. Basi inakuwaje?
Ya bwana, fresh kabisa.
Uko fresh ndugu yangu?
Yeah, niko fresh kabisa.
Milan nimepatia?
Yeah, umenipatia. Ndio jina langu sasa ambalo natumia katika muziki.
Sio.
Yep.
Oh, mziki mwanza lini wewe kufanya? Uligundua lini una kipaji cha mziki?
Kusema kweli muziki nimeanza kujigundua nikiwa naimba toka nikiwa mdogo. Nafikiri kwa ni 2010 kipindi ko Aslay ametoa nyimbo yake ya kwanza inaitwa ile pale kwa mdogo.
Na kusema kwa mama.
Naenda kusema kwa mama, ndo kipindi kile.
Wewe ulikuwa na miaka mingapi kipindi hicho?
Kipindi kile nilikuwa na miaka 10. Yeah.
Ah, okay.
Kipindi kile, ila kipindi kile nilikuwa naimba imba tunapenda, yani kitu ambacho kinatoka kwenye moyo. Pia nilikuwa naimba, pia nilikuwa nacheza tu kipindi kile marusha roho, maviduku nini. Umeona? Kwa hiyo kuja kujitambua baadaye kwamba mimi kweli nina kitu ndani yangu ni msanii. Ilikuwa ni 2000 na kitu kama 12 hivi. Kipindi nilikuwa darasa la 6.
6.
Yeah. Nikaa naimba imba lakini bado ila hapo nilikuwa busy sana kwenye masuala ya kudancing na nini, nachukua group la wana tuna dance. Kwa hiyo ikaenda mpaka nilipokuja kuingia sekondari 2014, 15, 16 nikaanza kuimba sasa rasmi. Yaani naimba na kunajifunza kuandika shuleni na waimbia watu na nini. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo nikasema mimi kipaji changu ni muziki. Kwa hiyo nikasema ngoja nikikomalia, kwa sababu ni kitu ambacho nikilala nikiamka nasikia kabisa kinanisumbua. Na hata kusema nikae hivi. Kwa sababu kipindi hiko nilikuwa nasoma sana madrasa, mimi ni Muislamu. Yeah.
Ah, okay, sawa.
Nilikuwa yani Qur'an iko ndani yangu, lakini kila nikikaa nikasema mbona muziki yani unajua masuala ya dini yana muziki kidogo. Ehe. Kwa nikasema hapa ngoja nikomae na kitu changu ambacho kipo yani kinanisumbua. Kuna time nafikia sema mimi niachane na muziki kutokana na dini. Lakini nikasema hapana, ngoja tu nikomae na muziki kwa sababu ndio kitu ambacho nachokiona.
Kwa msukuma moyo nakwambia.
Ya msukumo. Na, yani na imani kwa wasanii wote hiyo kitu ipo kwao. Hata ukisema eti uache, kwa sababu kwenye muziki unakuwa kuna vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo lazima kile kitu yani kikusumbue kwa sababu ndio kitu ambacho kipo ndani yako. Nikasema nipambane kweli, najifunza kuandika. Umeona? Mpaka 2017 nikawa na group langu official ya madancers. Tuko wengi. Ila kwa sasa hivi kidogo mimi nimejiweka pembeni na keep busy sana na muziki. Kuimba, naandika, kupiga vishosho mtaani hivi na kuhangaika kutafuta malabels na nini. Hivyo mpaka mwaka huu. Yeah.
Sawa. Nataka nifahamu, mshikaji wako kwanza kutambua kama una kipaji wakati mdogo wa mdogo alikuwa ni nani na uliweza kutambua vipi sasa hiyo?
Mshikaji wangu wa kwanza ambaye huyo nilikutanishwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa soma naye sekondari. Aliniambia, bwana ndugu yangu, nikikusikiliza Unaweza kuimba, lakini yule alikuwa hana imani sana mimi kuimba, yeye alikuwa ameamini kwenye dancing. Kwa hiyo alivyonipeleka kwao, huyo mshikaji wangu kwao, ana rafiki zake ambao wana dance, ndo akawa rafiki zangu na mimi. Kwa katika hilo group kukatokea mtu huyu mmoja. Naye pia alikuwa anajifunza kuimba imba. Ila yeye sasa hivi hafanyi muziki. Huyo mtu anaitwa Mchina, anaitwa Mchina. Huyo mtu yani tuseme tu ule kweli mpaka hivi sasa bado nilikuwa napambana naye.
Oh.
Umeona? Ilifikia stage sisi tunaenda studio na vidaftari vyetu vidogodogo hivi vya shilingi ngapi? Vya vidogodogo hivi mistari mikono midogo. Tunashinda tu studio, hatuna hela, hatuna nini. Tunaangalia tunavyoimba basi tukisikiza zile beat na sisi tunafanya kuandika, tunaimba, lakini ukitoka hapa nyumbani hatuna chochote. Kwa mtu ukiwaza ukimkulea nenda studio labda nikarekodi ngoma kali. Umeona? Sasa ukienda kule unakaa unapoa tena. Umeona? Kwa hiyo mshikaji tukakaa tukikaa hivi mazingira fulani nikiwa naandika nyimbo, kipindi hiko kati naimba imba, yani kwa nikiimba sauti yangu ilikuwa ni ya chini sana. Kila nikiimba mshikaji ananisema, wewe unaimba sana lakini sasa sauti yako haitoi. Hem niimbie, naimbia kuna sauti inaishi hapa.
Unaibania sana tumboni.
Yaani naibana, naibana, naibana kweli. Basi mwisho wa siku nikasema mimi ngoja nifanye kweli. Nakumbuka ile kwa mwaka 2018 maeneo ya Mbezi Mbezi kuna jamaa mmoja anaitwa Twiz Daddy. Kuna kilebo fulani vya alikianzisha na baadhi ya wasanii, nikawa nimepelekwa kule na mtu mwingine ambaye huyo tulikutana kwenye maisha hapa na pale mtaani, akawa amenipeleka. Kwa hiyo tukaenda na group langu lote kama madancers, kwa sababu ile sehemu nilikuwa natafuta wasanii pamoja na madancers wa kucheza. Kwenda kule nikakutana na msanii ambaye sasa hivi kidogo ashakuwa na jina kubwa, anaitwa Platform.
Oh.
Yeah, Platform.
Kupo naye pia ko?
Yeah, wote tulikuwa kule. Ila yeye alikuwa amebase sana kwenye masuala ya kuimba. Kule nikaa nimeenda kwa njia ya kudancers, lakini kuangalia na vitu vingine kwenye upande wa muziki unakuwaje kuwaje, watu wanaimbaje, verse si bridge imekuwaje na chorus hivi. Kwa kule ndo nikaenda kufungua koo langu kufanya mazoezi. Kwa Platform namuona yule pale kipindi hicho ndo ametoa kuna AP no kama season, kuna nyimbo moja ilikuwa inatumia jina la Rosa. Ametoa kwa mfano kama vile wa season fulani hivi. Yeah. Kwa hiyo kaendaenda mimi kidogo na naelekea kwa mbona mabadiliko nayapata, nikajifunza skills zile sikupanda na kushuka. Kwa hiyo ndo hapo nikaanza sasa kunyooka, nimekaa kwenye mstari nikienda. Yaani katika muziki tatizo langu kubwa ilikuwa ni yani natoka nje ya kwenye beat. Kwa hiyo nakuta nikikaa nyumbani ndugu yangu ambaye anaitwa Mchina ananielekeza, yani ananisikiliza kwa sababu jamaa bahati nzuri alikuwa na sikio la kusikia muziki kabla yangu mimi.
Kujua sawa kabisa.
Ila akaachana na muziki akananikomalia. Sikufichi. Kipindi mimi nilikuwa nikitoka shule, nilikuwa silali nyumbani. Naenda kwao nalala, nakula pale pale. Yaani mpaka mama yake kananipenda, yani kama mwanae kumzidi hata yeye mwenyewe, mwanae mwenyewe.
Oh.
Umeona? Kwa hiyo ndugu yangu tunalala wote, tunaamka wote, mpaka nakuja namaliza shule, mimi nikaa nimehamia kwao.
Oh.
Yep. Kwa hiyo niko naye sambamba, naye ndo anajua uwezo wangu. Ananipambania kwa kweli. Muda mwingine naweza nikaa yani nimekaa bila kuja ananishtua, bwana, hebu tuenze tule sehemu fulani, kwa sababu maana kama vile channel ya Wasafi Big Sunday Live ambayo ilikuwa imeanzishwaga ile mimi kwa sijui. Yeye ndo alinipeleka kule kwa naenda kujifunza na angalia tunavyoimba live, wanavyo perform na nini. Umeona kuna kipindi fulani kidogo Mungu alimjalia akawa amepata vijisenti. Yeye ndo wa kwanza kununua smartphone kabla yangu mimi.
Yeah, okay.
Kwa hiyo anaweka bando, akiingia YouTube mwenyewe cheki cheki mazingira watu wanavyoimba imba, wanavyofanya session studio. Umeona? Kwa nikawa najifunza muda mwingi YouTube watu studio wanakuaje, nikiangalia kama kina Diamond na wasanii wengine wengine. Session zao zinakuaje, wanafanyaje? Ah, kumbe back vocal iko hivi, kumbe verse iko hivi, bridge iko hivi, wanapanda na kushuka. Wanamaliza vipi au wanafungua vipi? Je, wakipanda majukwani wanakuwa na vibe gani?
Wanakuwaje?
Yeah, kwa hiyo ndio nikawa nimejifunza hivyo. Kule tena nikawa siendage kwa sababu mimi kipindi hiko nilikuwa naishi Bunju, Bunju B.
Oh.
Sasa hivi niko Mbweni, umeona? Kwa hiyo zile nauli za kutoka pale Bunju mpaka kufikia Mbezi kidogo ilikuwa ni ngumu kipengele.
Kwa kipengele kidogo.
Basi nimetulia, sikuweza kwenda kule mpaka Platform anakuja anatoka naanza kumsikia. Sasa mimi namba yake nilikuwa na nikamcheki, bana brother, Platform mimi fulani hapa. Chu chu chu. Unajua tena mtu leo kwa mchapata jina. Umeona? Kwa hiyo ndio kwa hivyo nimepambana mpaka hapa nilipofikia.
Okay, sawa.
Najiona kabisa naimba na perform vizuri. Live naimba, studio pia naimba, naandika nyimbo karibuni za aina zote.
Basi sawa. Nataka nifahamu kwenye muziki kuna vitu vingi ambavyo watu wanavipitia.
Kuna namna nyingine wanakuambia bana nenda sehemu fulani hivi bana, pita upande wa pili, katembelee bana wataalamu kidogo, wakuboost kidogo na nini. Unajua zile kuna sehemu nyingine ambapo pia amekuwa ametoka kama kina Chino hivi, unaangalia bana hajakaa muda mrefu. Sasa hivi mafanikio tele, watu wana mandinga na manini na nini. Pengine wewe katika aso zako hizi kuna time ushawahi kufikiria kusema kwamba da nahitaji bana, hebu nitafute watu fulani hivi yani waniweke sawa?
Kusema kweli hivyo vitu niseme uongo, nimeshakutana navyo sana sana. Bwana nakuta nakwambia bwana Milan, wewe kuimba unaimba, una dance, unaandika, unafeli wapi? Umeona? Nenda upande wa pili, nenda kuna mganga fulani huko Bagamoyo, au nasikia mwingine anakuambia sio nenda Geita huko. Wewe kama mimi nauli nitafanyaje? Nitakuchangia. Nikasema Lakini nikasema hapana, wakati wa Mungu ukifika utafika. Kama ulipangiwa kutoboa, mimi huwa naamini kwa Mungu.
Yeah.
Kama wakati ukifika ukupangiwa kutoboa, utatoboa. Kama hauwezi ukapata hiyo nafasi ya kutoboa, basi labda itakuwa sio riziki yako.
Yeah, okay.
Lakini mimi naamini wakati wa Mungu ukifika, basi na mimi nitaonekana kama wengine, kama kina Mario, kina nani hivyo.
Okay, sawa. Kuna story ambazo niko nazo naambiwa bwana kuna lebo nyingi sana hapa Tanzania zinakupigia upatu, au kuna zingine ambazo tayari mmekutana nazo na vitu vikashindwa kufanyika. Nataka nifahamu hasa nini hapa tatizo ambalo liko hapa katikati kwenye lebo zetu hizi. Unadhani kwa nini unakutana nazo sana hizo? Kwanza taarifa ni za kweli, na pia kwa nini unadhani kwa nini unakuwa unashindwa kutambulishwa unakutana na hizi lebo kubwa?
Kwa upande mwingine niseme lebo, kuhusu masuala ya lebo, lebo nyingi ambazo zingine ambazo zinanifuata, zingine ni hazijulikani. Ila kuna lebo zingine chache ambazo zinajulikana, ishaendaga endaga sana. Ila unajua pale mtu ambaye unavyokuwa una hustle katika muziki, mtu hawezi toka kuona hivi pap sio kukuchukua. Hiyo haiwezekani. Lazima kwanza kuna vitu lazima upitie pitie. Unaweza kama umeenda leo, kesho. Unaweza mtu mwingine unakuta unasubiri hata miaka 3, miaka 6, lakini huoni mafanikio yoyote.
Unaona ni sawa hiyo kukusugua miaka 6, miaka 5?
Hapo ni kitu cha uvumilivu kusema kweli, kwa sababu tunarudi pale pale, mtu hawezi akakuona tu hivi akakuchukua.
Sita, unajua ni miaka sita ni miaka ambayo mtu kaanza la kwanza mpaka la sita ujue.
Lazima kwanza yeah.
Wewe hapa kati tunaishije hapa? Yaani kwamba bana mimi nakuweka tu bana bench miaka 6. Huu utaratibu uko sawa kweli?
Yaani tuseme kwa upande mwingine ni changamoto za kukujenga wewe msanii, kuona kama una uvumilivu, una uwezo wa kuvumilia. Umeona? Kwa hiyo anakuwa anakuangalia. Kwa sababu unaweza kaona kweli huyu mshikaji kipaji anacho, anaimba, lakini ngoja tumwache kwanza. Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Naambiwa next level pale muda wote tutegemee kukusikia chui. Hizo taarifa zikoje sasa?
Bwana, hilo swala mimi naona nisilizungumzie kwa sasa kwa sababu bado mambo yakiwa sawa mtaona tu wenyewe.
Tuona wenyewe.
Yeah.
Rayvanny ni mtu wa namna gani sasa? Rayvanny. Kutana naye ni mtu wa namna gani?
Ray nishakutana naye. Kwanza Ray ni mtu mmoja ambaye ana upendo na watu. Umeona? Ana ushauri mzuri. Mimi special kwa mimi brother Ray huwaga naongeaga naye. Ila sio mara kwa mara sana. Before, kabla sijakutana naye kwa nikichati naye WhatsApp, nakuta nikimtumia ngoma zangu ananiambia sawa nitazisikiza. Umeona? Ilikuwa nitoka mwaka 2020.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hivi miaka 4 sasa.
Miaka 4 ya. Nakuta nikimtumia sawa ngoma zako ni nzuri lakini producer zako anakuangusha.
Anakuambia
Kauli yake ya kwanza ndio producer zako anakuangusha, jitahidi kuangalia studio zingine ili uweze kufanya kitu kizuri.
vizuri.
Wewe ni mtu mkali, kwa hiyo fanya hivyo. Basi sawa. Nakuta siku nyingine ukituma anaweza kafungua sijibu, lakini kile kitu kidogo kilinipa moyo kwa sababu mpaka brother Ray ameweza kusema hivi. Nasema sawa. Msanii mwingine alikuwa ni NANDY huyu.
Nani?
NANDY ehe. Huyo kuna mtu aliniunganisha naye. Yule mtu siku hizi na muda mrefu kidogo nimepotezana naye.
NANDY ilikuwaje alivyokuwa naye?
NANDY kwa bahati mbaya sema sijawahi kukutana naye. Ila huyo mtu ambaye alikuwa ameniunganisha naye katika hizi hustling zangu nilikuwa nikikaa nikiandika nyimbo. Sikio nakumbuka nilikuwa na gitaa langu, kwa nimekaa ofisini kwa sababu mimi ni kinyozi nafanya kazi za kunyonyoa.
Okay.
Kwa nimekaa nilikuwa naandika nyimbo. Sasa nikaona kuna mtu anakuja, alikuwa ameshika sijui chupa ya nini sijui kitu kama hivyo. Haja akafika pale akaniangalia, akaangalia nilichokiandika. Akakaa pembeni yangu. Ila sasa katika nakuja vile nikachika vile ningiwa na moyo fulani kama vile hasira sio hasira, siku hiyo kusuna minjaa yangu afu naandika nyimbo sielewi. Umeona? Akaja lakini alivyokaa pale nikajisikia nikaujua siku zote nasema usimdharau mtu ambaye usimjua.
Yeah.
Umeona? Akaniuliza unaandika nini mdogo wangu? Kidogo nilimficha kidogo, nikamwambia kuna vitu vitu tu hapa naandika, lakini alishaona kuna gitaa pembeni pale.
Yeah.
Umeona? Alafu kumbe alivyokuwa anakuja mimi nilikuwa naimba imba, alikuwa ananiona. Umeona? Kama akashika na kumbe unaandika nyimbo, akasema sawa, ya anaandika nyimbo.
Naona tu mtu kainua simu, krrr, anaandika pale. Sasa mimi simjui, ndo siku ya kwanza nimemuona. Kapiga simu krrr, krrr, ikanaita lakini nikakata. Kapiga simu ya pili, sasa kati naangalia, ananipigia mtu mwingine.
Anakupigia? Ah, yeah.
Ehe. Nikaona jina NANDY. Kidogo kama nikashtuka, bidi nipoe kwani. Akaeka loudspeaker. Mambo vipi? Safi. Kamsikiliza au nani? Kabidi nipoe tu nitafanyia, nikasema ngoja nione mwisho wake itavyokuwa. Bwana sister nani, mimi mdogo wake na Afande Ima, kwa sababu jamaa ambaye alikuwa amekuja pale ana kakake ni askari ambaye anaitwa Afande Ima, yuko karibu sana NANDY. Unaona? Mimi na mdogo wangu bwana hapa anaimba sana, nikaomba umsikilize. Uendapo ukimuelewa uweze kumpush, uweze kumsaidia. Ilikuwa ni mwaka huu 2020. Huo mwaka 2020. Umeona? Basi nikaa nimeongea naye, habari salama, unaitwa nani? Mimi naitwa Milan. Ah, okay, unaimba? Basi sawa, ngoja baadaye jioni tutafanya mawasiliano, tutaongea. Sawa sawa, akaongea naye pale, akakata simu chwa. Nikasikia kama vile yani nimepona kama ka pressure fulani hivi. Bwana leo nimeongea na NANDY leo. Basi sawa, akaniambia yule jamaa akaniulizaje, una account YouTube? Nikamwambia na account. Hebu andika jina lako. Nikashika simu yake sasa nataka ni type pale jina langu. Nakuta jina langu liko chini, kasha alikuwa yani inamaanisha kumbe alikuwa ananifuatilia muda mrefu.
Ah, okay.
Umeona? Mimi nikamuuliza uncle, mbona kama hii simu yako kuna mtu alishanisearch? Umeona? Ah, ishakusearch, hebu fungua tuione. Akaiklik tap. Nilikuwa kipindi nilikuwa na nyimbo hizi tatu. Ilikuwa ni nzuri tu, video moja na audio mbili. Umeona? Ah, ndugu yangu unaimba vizuri, ila ngoja tutakaa chini mambo yataenda sawa.
Sasa.
Ndio hapa akanifungia. Mimi nimeanza kufuatilia muda mrefu kabla hata hujaja kwenye hiyo ofisi, miaka miwili nyuma. Nasema kweli simdharau mtu usiyemjua. Sasa kama vile alivyokuja nikana kama mind mind na nini, labda ndo zali si umefeli.
Yeah, kweli.
Umeona?
Kwa story ni ndefu, si ndio?
Ya story ndefu sana.
Okay, sawa. Nataka nifahamu pia. Inawezekana pia watu wanaokutazama wanaamini kwamba Milan ana kipaji cha kuimba, si ndio? Ni kuna ngoma yote ya msanii ambaye unaweza ukaipiga acapella tu tusikie nyimbo yote ya ma legend wetu hapa yote Bongo.
Yoyote
Yaliyomo yamo.
yamo.
Rayvanny anachokiona kwako na Tanzania ndio hicho anachokiona.
Ya, ndio hicho hicho.
Hebu tuone yaliyomo.
Ah, labda mimi nipige nyimbo ya diamondplatnumz.
Oh, nyimbo gani?
Nyimbo yake inaitwa Nitarejea. Yeah.
Hebu tuone.
Okay. Vipi mizigo umeshaweka tayari? Sijachelewa nkaja achwa na gari. Basi jikaze usilie mupenzi. Mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi. Vile tabu na njaa, msimu mzima mavuno hakuna. Huwa nakosa raha pale nikikosa cha kutafuna. Roho yangu inauma, sema nitafanya nini na pesa sina. Nakuonea na huruma, bora niende mjini kusaka chuma. Kama watoto akinililia, wambie kesho nitarejea. Wadanganye na vibagia, wambie pipi nitawaletea. Kama hivi vitu kama
Bana Milan, mbona kama vitu vipo sana.
ya vipo vingi.
Wewe umejifunza lini?
Wimbo.
Kana kuna nini hivi una balance kila kitu sana.
Wimbo, yani wimbo toka unatoka, ila sikumbuki ni mwaka gani. Nilikuwa naupenda sana.
Oh, unapenda sana.
Ya, nilikuwa naupenda sana wimbo.
Oh, leo hii kukutana na Diamond utamwambia nini sasa? Kipi ya kufanyia? Diamond.
Ah, kwa kweli.
Katoka kumpa mtu milioni 10 jana huko Kananili, amemuona tu mtandaoni huko akasema alifeli kwenye maisha, akampa milioni 10 mzee makosa, si nadhani makosa. Kampa mzee watu kasema naenda kupanda miti huko. Wewe vipi Diamond akikuona unamwambia nini hapo? Akufanyie kitu gani?
Especially yule ni mtu mkubwa na vitu vingi. Ila kikubwa mimi nitombe support and support. Mimi ni msanii ambaye ni mchanga ninaanza, aweze kunishika mkono na nikafikia level fulani. Siwezi nikaomba chochote, mfano labda niombe hela, niombe gari, lakini mpaka sasa mimi najijua mimi ni msanii, ni artist naimba vizuri. Na yeye ni legend tayari kwenye hii industry ya muziki. Kwa hiyo nikitakapomwambia hivyo mwenyewe atajua kabisa ni sehemu gani ambapo anajua mimi nitafiti na nitaweza kupenya. Yeah.
Hivi Rayvanny ndo msanii ambaye vitu vingi sana umeshare na wewe, na ndo kuna hizo mpaka story ambazo zinazungumza kwamba kuna namna hata anafikiria uwepo kwenye lebo yake pia. Kuna nyimbo gani ya Rayvanny ambayo wewe unaielewa sana kusema bwana hii hata nikipiga mbele yake hii hawezi kupindisha kabisa hii?
Ya ngoma ina kitambo inaitwa Zezeta.
Ngoma gani hiyo? Zeta. Hebu tuione.
Baby mo, sorry, ngoja kidogo. Ni nyimbo ya Zezeta ambayo ya kitambo kipindi yuko Wasafi.
Ah, Zete.
Yeah.
Yes.
Baby mo, nikupe bigiji unitafune, ama niwe sindano nawe uwe uzi nguo nifume, ama niwe ndoo uwe maji yangu mwana wanune, nifanye kuchi pele nikiwasha nguo nikune, kama hivyo.
Oh. Unaielewa sana hiyo.
Yeah, naikubali.
Okay. Kuna ngoma yako ambayo tayari ushaitoa ambao watu kaonesha hapa na nini ukatupigia kidogo akasema yes, ngoma yako.
Kuna ngoma ambayo ipo nilitoa, hiyo ilikuwa ni singeli. Abebe wangu namposti, niacheni nitambe leo. Oh. Na namwandalia vinoti nitoke naye kideo. Oh, oh. Abebi wangu namposti, niacheni nitambe leo. Oh, oh, oh. Jojina, Jojina mama, Jojina, Jojina, oh, Jojina, Jojina baby, Jojina, Jojina. Bwana, ingoma hii, ingoma sema haipo mtandaoni, nibahatika huyo ndugu yangu Mchina ana anko wake anafanya kazi EFM.
Yeah. Oh, okay. EFM, okay.
Kwa hiyo tulibahatika tu kumtumia, tulikuwa tunatafuta interview. Kwa hiyo kwenye hustle za hapa na pale kwenye kumtumia nyimbo, ngoma ikawa inapigwa tu redioni moja kwa moja. Yeah.
Ah.
Kwa hiyo nikiamka asubuhi nafumana nalo.
Unafumana nalo.
Yaani mpaka nikisikiza tu sound ile ya beat naamka usingizi unakata kabisa.
Unaanza kujisikiza redioni.
Yeah.
Sema shela sana kwa kweli, ni watu wengi pia sana wanaku appreciate. Kwa mfano kuna manager yake na Leonardo Stanley pia. Nilikuwa naongea naye juzi akasema Milan bana ni mmoja wa wasanii ambao wanajua sana bana. Hii unaweza vipi sasa hii watu kuwa wanakupenda, wanakusupport, kila mtu anakusikia na kuambia na nini hiyo. Unajiona una hiyo bahati ama ni kweli wewe ndo wa namna hiyo yani?
Yeah, mimi ndio wa namna hiyo, ndio mimi najikubali jinsi nilivyo. Kwanza naongea na watu vizuri, naishi na watu vizuri. Yaani sema lifestyle ya maisha yangu ndio iko hivyo. Sigombani na mtu yoyote, mimi mkubwa mdogo, mtu mzima naheshimiana naye. So yaani watu wengi. Yeah.
Ni msanii gani unamkubali Tanzania?
Msanii mkubwa ambaye namkubali Tanzania,
Tanzania.
Diamondplatnumz. Yeah.
Msanii gani wa kike bora kwako sasa hivi Tanzania?
Msanii wa kike bora NANDY anafanya vizuri. Yeah.
Sababu ulikutana. Ongea naye kwenye
NANDY sijawahi kutana naye, ni kuongea tu kwenye simu. Pia ni mtu afu nilisahau kidogo. NANDY ni mtu ambaye pia alishawahi kunipa ushauri kwenye masuala yangu ya muziki, akaniambia una sauti nzuri ila kaza pia kwenye uandishi, kwa sababu kipindi hiko nilikuwa bado sijakomaa vizuri kwenye uandishi. Yeah. Ila mpaka sasa hivi naimba kitu ambacho cha kueleweka, hata mtu akisikiliza jinsi nilivyopita akajua yes, hapo kuna kitu. Na ndio maana hata Bazalei aweza kuniunganisha na meneja wake. Kwa swali hiyo tutakuja tutaongelea mbeleni huko.
Okay. Ni msanii gani ama mrembo gani hapa Tanzania ambaye anakuvutia sana? Unatamani hata siku moja ukiwa na pesa zako umejipata, au hata sasa hivi bana mama mtu akiweza kukushika hata mkono uko tayari kwa lolote fresh tu bana, yani yupi? Kati hisia pia wakati mwingine aga zifichwe.
Kwanza mbona umefika mbali sana?
Tunaweka hisia, unajua kuna mtu unamcrush bana, anasema bana mimi bana fulani bana, kusema kweli beki hazikabi kabisa.
Msanii wa kike hapa ni mmoja tu, Irene Uwoya.
Nani? Oya.
Yeah.
Mama mchungaji. Watakawe nani? Paroko.
Watu tusifike mbali sana.
Kwa nini Uwoya? Kwa nini Uwoya? Ni mwanamke namna gani hasa?
Sasa Uwoya kwanza ni mtu ambaye yani nilishawahi kumwangalia before, yani kipindi tangu mimi nikiwa mdogo kwenye masuala ya movie na nini. Kwa jinsi hata anavyoigiza vile anafanya kitu ambacho yani nikajikuta tunavutiwa naye. Yeah.
Sasa hivi tunaelekea kufunga mwaka 2024. Hebu zungumza na watu wako sasa hivi wanaokutazama. Ni vitu gani hasa sasa wategemee kwako Milan? Kuna projects zinakuja pia kwenye social network watu wanakupataje pia? Hebu zungumza nao sasa hivi hapa. Tunawachiana neno gani?
Yeah, bwana Milan anaomba sana support zenu. Mimi ni msanii mzuri na anatunga nyimbo nzuri.
Pia mwaka huu uweze ukawa bora kwangu na hata kwenye mashabiki pia mweze kupata mziki mzuri kutoka kwangu. Nyimbo za aina zote wategemee kutoka kwangu mimi. Milan. Yeah.
Watu wakiingia mtandaoni wanakupata vipi?
Milan TZ.
Milan TZ.
Yeah.
Bana, nimekuwa napiga story na Milan TZ, umetoka kumsikiliza bana. Of course mimi nimevutiwa sana na uwezo wake. Unajua wakati mwingine unapokuwa sehemu kama hii mtu anamwambia bana, hebu nionyeshe yaliyomo yamo, afu anatoa verse ambazo zimenyoka kama hivi, basi unajua kabisa bana yaliyomo kweli yamo bana, kipaji bana kipo. Kwa hiyo watu wenye uwezo wenu bana, msanii huyu hapa bana, utakiwe. Unajua wakati mwingine pia sasa hivi muziki umekuwa ni biashara, si ndio? Kwa unapotakuwa unawekeza pesa zako kwa msanii, basi unajua kabisa hela yangu inarudi hapa, na naiona kabisa kwa Milan, ukiwekeza mtonyo wako ama kibunda chako, basi hakika pesa kurudi bana ni swala la muda mchache tu, si ndio? Yeah, of course bana, asante sana kwa time yako. Umetoka kupiga Light 6 Victor Madaha ni Bongo Plus TV, Bianza camera yuko Brai. Asante sana.